Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Unapewa hapa na tajiri mmoja kutoka nje ya nchi, tukasema si mbaya na sisi tukutembelee. Kwanza uko poa kama kaa?
Mimi niko fresh kama kawa.
Tunaona matatizo yanakusogelea, lakini pia deals zinaongezeka. Hongera.
Yeah, wakati wa Mungu ndo sahihi.
Sauti imeenda wapi tena?
Sote imeisha wakati tuna shoot shoot nini, si unajua tena.
Okay.
Yeah.
Ah, kumbe ulikuwa unashuti.
Yeah, nilikuwa na shoot.
Nakumbuka kuna taarifa ilisambaa kwamba wewe na ndugu yako Kicheche mlichukuliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa COSOTA, bodi ya filamu Tanzania.
Bodi ya filamu.
Yes. Ile ilikuwaje kwanza?
Walimkamata kama wiki mbili nyuma yeye kwanza.
Walimkamata sio wewe? Ah, okay.
Walimkamata yeye akatokaga, nikaja nikawa natafutwa mimi pia. Lakini mimi nipo mkoani na nipo na shoot Snake Boy. Kwa hiyo wakanifuata. Waliponifuata wakanikamata, wakanieleza, kisha wakanikamata pia. Wakanilaza kwa siku hiyo, kesho yake jambo likaisha.
Okay, na tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni tulikuwa hatupeleki kazi kukaguliwa. Unajua sisi tulikuwa tunafanya tu kikawaida kawaida. Tunafanya, tunaposti, tunafanya, tunaposti. Kumbe kuna utaratibu. Tunabidi tupeleke kazi ikaguliwe kisha ndo tuposti.
Ah, okay. Lakini sasa hivi mambo yameisha. Okay.
Sa Clam, mimi nimefanikiwa kufika sehemu ambayo unafanyia kazi. Wewe unasema mkoani kule Mlandizi. Ni mbali sana na sio rahisi mtu kama hana direction kutoka kwa mhusika kufika sehemu ambayo uliokuwepo. Ulitoa ushirikiano kwa bodi ya filamu ya wao kufika sehemu ulipo?
Tukio kwanza lilivyokuwa ni kwamba tuliwahi kuitwa bodi ya filamu kwa sababu kuna clip tulitengeneza ilikuwa haina maudhui mazuri. Kwa hiyo baada ya kuitwa tukagawa maelekezo, tukaambiwa tu tunapeleka clip zikaguliwe, lakini hatukufanya hivyo. Kwa hata walipokuwa wanatafuta walikuwa wanatafuta kimya kimya, kwa sababu wangeweza hata kutangaza kwamba tunawatafuta watu fulani na tungenani. Kwa walikuwa wananipigia simu, sasa mimi waga sishiki namba ngeni. Kwa hiyo ikawa ni kipengele kunipata, wakaangalia namna yao wao ambao wanaweza kunipata, wakanipata, wakanikamata na tukaenda kituoni, wale ni walezi, tukayazungumza, yakaisha.
Lakini pia haya yote yamekuja mara baada ya wewe kufanya interview na kusema unaingiza B. B alisema B jamani.
Milioni 2 tangu waanze.
Ndo, yes, ndo hizo stories za kwamba umekamatwa na nini zikaanza kufika. Kuna namna yoyote ilikuwa inahusiana na mapato yako ya kazi zako?
Sijui, sitaki kuliongelea sana hilo kwa sababu hiyo issue kama nilivyokuambia ilikuwa ni ya muda. Yaani kuitwa sisi bodi tuliitwa muda. Kwa hiyo labda hiyo nini sijui kusema B kusema nini, hiyo ni vitu vya juzi tu, sidhani kiukweli.
Lakini kiukweli umetengeneza hiyo pesa.
Zaidi ya hiyo pesa na nazidi kutengeneza.
Bado okay.
Clam, kulikuwa na some of blunders, watu walikuwa wanashangaa pia. It was wonders. Watu wengi wanafanya hivyo kama mnavyofanya nyinyi. Wanatengeneza mnaita si short clips, si tamthilia, whatever nyinyi mnajua. Wanafanya wengi. Kwa nini alikuwa Clam na Kicheche?
Kwa nini alikuwa Clam na Kicheche? Hiyo clip ambayo tulitengeneza ambayo ilileta shida ilikuwa ni clip yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimemshirikisha Kicheche.
Okay.
Kwa baada ya siku ndo tukaitwa bodi. Kwa ile kesi ilikuwa inanihusu mimi na yeye pia. Na ndio maana
Ni clip ipi kama unaweza ukatuambia?
haiko vizuri.
Yaani unachohisi kilileta shida ni kipi yani?
Sitaki kuizungumzia. Naweza nikaizungumzia kama ni matatizo mengine.
By the way, tunataka mshare experience jinsi ambavyo mmejifunza huko na ushare experience pia kwa watu ambao wanafanya hawajapata matatizo, hawajajisajili bodi ya filamu, lakini still bado wanafanya. Nawaambia nini?
Mimi nawashauri wapeleke kazi tu kwa sababu siku ikiwaakia watajua utamu wa Central. Yeah.
Na pesa ambazo tumesikia more than 10 million natakiwa kulipa. Mmeshalipa tayari au tayari mnafanya utaratibu wa kulipa?
Labda ukuelewa vizuri, walidai kwamba ukifanya kosa ukikaidi utalipa milioni 1 faini. Kwa hiyo bado itabidi ulipie video. Sasa sisi tuna changamoto ya kulipia video za nyuma, yani video zote zile ambazo zipo inabidi tuzilipie. Siwezi nikataja kiasi gani, lakini kila video inabidi uilipie.
Na kila video ina percentage yake.
Kwa hiyo yani ni lakini sio milioni 10 ambayo tunatakiwa kulipa ya faini. Faini ni shilingi milioni 1.
kama walivyosema.
Sawa.
Tulisikia unanunua gari jipya na ni gari ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo. Range ni moja kati ya gari ambayo inaongoza watu kutamani kuwa nayo. Plani zikoje? Maana tulisikia umeagiza, mpaka sasa hivi tumeona umeingia na gari ya kawaida kabisa.
Crown ni gari ya kawaida kumbe.
Ya kawaida zipo town.
Mimi nimeagiza, lakini unajua kwenye kuagiza kuna ucheleweshaji na nini. Yeah, kwa hiyo inanibidi nisubiri.
So soon utakuwa na Range.
Soon utakuwa unaponiona unaniona na Range.
Lakini nakumbuka mimi ndio ulinithibitishia Clam.
Wow.
Yeah.
Ukaniambia after 2 weeks hiyo gari tayari itakuwa mkononi.
Yeah.
Nafikiri tangu tufanye ile interview ni more than one month point something imepita na hatujaona hiyo.
Yeah.
Shida nini?
Hata mimi nimehakikishiwa, niambiwa 2 weeks itakuwa tayari. Lakini sasa kuna changamoto zinazotokea hapa na pale, unajua kuna usafirishaji kuleta kwa watu waliowahi kuagiza, nadhani wanafahamu.
Sawa, tuende kwenye hii leo kilichotuleta. Kwanza hongera, tunasikia safari hii, yani hili dili sio la karibu, yani huyu mtu ametoka mbali. Hebu tuambie kuona namna ambavyo kazi zako zinafika mbali, wageni wanatoka mbali kama hivi wanakufuata. Hebu tuambie kwako wewe, kwa msanii ambaye umeanza chini, mafanikio polepole unapanda, kwako uko proud kiasi gani kuona kuna watu wanakufuata kwa ajili ya kukuletea deals kama hivi? Inawezekana pengine haijakamilika, lakini kukufuata tu ni ishara kwamba kuna dalili za mambo kuwa mazuri.
Mimi kwanza namshukuru Mungu na namuomba Mungu azidi kunibless zaidi na zaidi kwa kile ambacho nakifanya. Kwa sababu haimaanishi mimi kwamba ndo nafanya vizuri sana kuliko wenzangu, lakini tu ni wakati wa Mungu na inanipa matumaini pia kuona ninachokifanya kina thamani na ni kizuri.
Tulimwona Kicheche Kongo alijaza watu wengi sana. Leo pia tunaona boss ambaye amekuita kwa ajili ya deal, tunaambiwa anatoka Burundi if I'm not mistaken. Tutarajia kukuona Burundi kwa ajili ya shows na nini since ushaanza kupata wadau?
Hauwezi kuongea bila kumtaja Kicheche.
Sasa si mwanao.
Sasa sitaki mimi.
Huo ilikuwa ni mfano.
Sasa si mwanao.
Ndo sitaki, yani mimi sitaki.
Basi.
Kwa nini kinaumiza nikitaja Kicheche?
Sitaki, mimi sitaki. Sitaki, tuende vitu vingine.
Si ndio mfano hai Clam.
Sawa, Clam, wakati unapigiwa simu kuhusiana na dili hili hapa, we kwenye taswira, on your mindset, unafikiria labda ni dili la aina gani? Kwa unavyofikiria wewe.
Kiukweli mimi mwenyewe sijajua ni dila aina gani, yani niko surprise. Kwa nahitaji muda.
No, lakini tulipoulizia tulitaka kujua ili tupate content vizuri. Tukaambiwa content zako kuna maeneo zimefika na watu wangependa kukuona kama ambavyo ilitokea kwa ambaye ukutaka tumtaje Burundi, kwamba content zako zinafika. Unajua mtandao ni rahisi sana kufika mbali. Pengine au hauoni idea kwamba utahitajika watu pengine uigize kwenye tamthilia zao, ama wewe content zako ziende zikatumike nje ya nchi, au ione katika sura ya namna hiyo.
Rudia swali.
Yaani nakwambia wewe unafanya content na wameona content kupitia mitandao. Mtu akafikiri anaweza kufanya kazi na wewe. Tulivyoulizia wakasema alipenda content zako. Kwa hiyo kuna biashara ya kuzungumza kutokana na content ambazo zilitengenezwa kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Hauoni picha kwamba pengine unaona kuna namna labda pengine watataka content zako zinunuliwe ama wewe ukaigize huko, kwa sababu jina lako kwa kule inavyoonekana limesogea.
Vyovyote itakavyokuwa ni sawa kwa sababu hii sana tunaifanya ni kama biashara. Kwa hiyo chochote kile kitakachofanyika kinaleta tija, basi tunakifanya.
Hivi sasa hivi unatumia gari ya aina gani?
Sasa hivi natumia tu gari zangu nyingine ambazo nimewapa wasanii wangu na nini hivyo kama unavyoona nadhani.
Kwa hii iliyokuja hii ni miongoni mwa magari ambayo yapo kwenye
Crown.
Yeah, nilimzawadia tu msanii wangu
gereji yako.
Hiyo Mark X si nini?
hiyo crown.
Hivi ikitokea leo Clam unapewa uongozi bodi ya filamu, kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha?
Kitu ambacho naweza kubadilisha. Sijajua kwa sababu mimi sio,
Nimeambiwa tajiri kafika ambaye ana zawadi yako Clam Vevo.
Ndio mhusika huyo. Sasa sisi tunafanyaje?
Sasa tumuone kwanza tajiri ama uonane
Tumalize kwanza
Au tuendelee na interview?
na tajiri kwanza ama imekaaje ama tumalize kabisa.
ama tumalize?
nadhani kiongozi anaweza kuongea.
Wow,
Tajiri asubiri
Kiongozi,
tumalize ama inakuwaje?
shukrani.
tupe mwongozo kiongozi.
Laila,
Inabidi mpokee bosi.
Tumpokee basi. Basi Clam Vevo unaweza kwenda moja kwa moja kwa ajili ya kampokee bosi alafu bwana huyo ndio Clam Vevo kama mnavyoona mtazamaji.
Yeye ndo akampokee, sivyo?
Kama mnavyoona mtazamaji.
Oh my God, surprise!
Ah.
Inakuwaje kama?
Ah, kuna
Mbele ya gari yake.
Kama unakuwaje? Kama kaa.
Kama unajisikiaje? Gari yako ndio hii hapa. Hai kwenye gari yake.
Akae kule mbele. Kaa kule kabisa.
Oa, hii ndo gari yetu hii. Ah, Laida acha kuzingua.
Unajisikiaje kwa?
Analia jamaa.
Oa, sisi.
Lia, it's okay.
Ah.
Bana, ongea chochote bwana.
Da.
Geuka tupate picha vizuri. Geuka kwenye gari yako ili tupate picha.
Nadhani twende kwenye gari. Nadhani alikwambia kwamba gari utaipata. Hiyo ni furaha jamani. Furaha.
Baada ya kufanyiwa surprise
Klam, kaa hapa basi, kaa hapa.
Tulia kwa.
Nadhani Laida alikwambia utapata gari yako baada ya tarehe 20 na kitu.
Mm. Eh. Eh.
It was like surprise. Tunataka kujua the way ambavyo unajisikia sasa hivi, maana tunaona furaha inakuwa nyingi hadi mwanaume anataka kulia.
Mikazo inakuwa zero. Yaani kwanza hata before nilivyokuwa naongea naye kwenye simu leo niliongea naye, aliniambia kuna na si kwanza siku azozitoa, yani siku azozitoa ni alisema wiki ngapi tajiri? Wiki tatu. Sasa sijui wiki moja yenyewe kama imeisha, unajua. Yaani hata wiki moja haijaisha, kwa hiyo yani niko surprise kinoma.
Bado unamtaka tajiri wa Burundi au umeisha?
Hii ni sawa, hebu tuendelee na issue ya gari. Klamu, ni muda gani umekaa bila kuona gari yako ndani ya macho yako?
Gari ilivyoharibika kwa sababu kwanza niliweka hivi nikataka niagize. Kwa hiyo nikaona ni ndio maana uliona nimepitisha muda kidogo. Nikataka niagize, nikaagiza, lakini sasa ndo kama unavyoona mambo ya kuagiza huku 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 muda unatumia mwingi sana. Lakini kaenda the end of the day nikasema ngoja nipeleke hii kwa Laida, hii inatengenezwa wakati huo naagiza. Kwa hiyo ndo nimeleta, lakini sasa imekuwa surprise unajua.
Mapema sana.
Yeah.
Jinsi ambavyo gari unaona muonekano wake, the way jinsi ambavyo ilitengeneza, ni ulikuwa unafikiri itakuwa hivi au ilikuwa
Sikufikiri, wewe mwenyewe si unaiona mjomba. Sikufikiri kabisa. Ndio maana hata ilipokuja mimi sikujua kwanza. Kama ni yani nilikuwa naangalia lakini sikujua ni gari ya nani.
Wakati tumeona wakati gari inafika, umefunguliwa mlango umeangalia sana, alafu nimeona baada ya kusoma hii nembo nadhani uligundua kitu, uligundua nini?
Umeichunguza sana.
Nikasema si gari yangu hii. Yeah, yani kuna namna fulani hivi. Tajiri wa Burundi ana baya.
Sawa, una mpango sasa wa kuagiza hiyo gari nyingine ambayo umeagiza, mpango uko pale pale au tunaisitisha kwa muda kwa sababu tayari tushapata gari yetu?
Hapana, Range nishaagiza, kwa hiyo itakuja na hii. Mi Harrier ndo gari ya ndoto yangu, unajua. Kwa hiyo ni gari ambayo nilikuwa nayo. Ni dream hata Range, unaweza ukaniona mara nyingi natembelea Harrier kuliko Range. Kwa sababu Harrier ndio gari ambayo naipenda na kuikubali. Na ndio maana hata nikafikia hatua ya kuitengeneza baada tu ya kuambiwa kuna mtu anaweza kuitengeneza gari yako na kurudi upya kabisa mpaka ambaye ni Raida, wewe mwenyewe ukashangaa.
Ambaye ndio Raida.
Si unaelewa? Kwa hiyo nikaona okay, sasa kwa nini isiwe hivyo? Nikaipeleka kwa sababu naikubali sana. Yeah.
Cha kwanza unachoenda kutazama kwenye hii gari baada ya kuwa iko hivi sasa hivi na baada ya tukio la ajali, kitu gani ambacho unatamani kukiona uone imekuwaje na kimetengenezwaje na kiko vipi kwa sasa hivi?
Okay.
Natamani niendeshe tu. Natamani niendeshe tu. Yani ninachokitamani niendeshe. Yani kwanza kuiona yani nimekuwa surprise. Wewe imulike tu vizuri utanielewa.
Wakumbushe watu how much cost umetumia mpaka gari imekuwa hivi.
Sasa hiyo ni private hiyo. Ni siri yangu mimi na yeye. Kama alinitengenezea bure. Tajiri wa Burundi ana baya. Yeah. Akifaa ozi.
Sawa, basi nadhani upate nafasi ya kukagua gari yako.
Sawa.
Akuiendesha kidogo.
Na kuendesha pia.
Tulieni,
Nyuma kidogo.
Kagua ndani lakini pia kuonyesha kabisa je, imekuwaje? Eh bwana, shika kioo mwanangu, ili mimi kabisa kwamba ndinga imefanikiwa kiasi hicho.
Unashangaa naenda naigonga tena hapa.
Hiyo miguu inatetemeka Clam, tulia.
Ah, ila akajua kwa surprise.
Clam Vevo kama mnavyomuona
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.